Okay, nataka ufupishe hii story ndugu yangu, si lazima ueleze kila kitu, tuambie tu what happened.
Sasa yenye ilitokea, kuna mwanadada alikuja kwa plot pe tunaishi, akapiga akagonga gonga gate, akafunguliwa. Alipofunguliwa akaingia, akakuja akagonga kwa mlango yangu. Kugonga kwa mlango yangu, mimi mwenyewe ndio nilienda nikafungua mlango. Wakati nilifungua mlango, akaniambia pole, nimepotea mlango. Akaenda kwa mlango ya jirani. Sasa ile wakati nilikuwa najaribu kuongea naye, my wife akaniuliza ni nani, nikamwambia njoo usikie, labda unaweza mjua. Sasa wakati aliamka na mimi naye nikarudi kwa nyumba kulala. Sasa sijui aliongeaje hapo nje, akaenda. Sasa wakati alikuja kwa nyumba, mimi nilikuwa nimelala, aliniamsha na makofi kama ananipiga makofi. Sasa nikashindwa vipi nanipiga kofi? Haya, bado nazuba tena akanipiga ingine.
Yuko hapa Michael, ongea na mke wako.
Yeah. Hello my dear. Hello. Hello my dear.
Sema.
Nakwambiaje?
Ah.
Mimi yenyewe nimeshindwa nifanye nini tangu hiyo maneno itokee hiyo Monday. Mimi hata hii ugonjwa ninaumia kichwa ni kutokana na hiyo stress. Najua mimi sielewi nini inaendelea, na umenikasirikia tu hivyo mpaka wa leo. Kama nikupiga chakula unapiga, lakini hatukuli na amani. Kama nikulala hatulali na amani. Sasa mimi nashindwa nifanyaje? Yeah? Mimi nimeona Radio Jambo labda ndio mzazi wa karibu, nienda hapo anaweza nisaidia kunipatanisha mimi naye. Kama kuna mahali nimekukosea na kuomba msamaha. Enyewe my dear, kumbuka mimi ndiye nilikutafuta na mimi ndiye nimekuoa kama bibi wangu. Na mimi siwezi kubali kufanyia ujinga kama hiyo.
Mi madhara ulinifanyia.